Tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari. Hija ni nguzo muhimu, tuijue Waislamu, kafaradhisha alimu juu yetu binadamu, ya tano ilohitimu jukumu.
Awali ya yote ni wajibu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha mpaka kufika katika siku hii ya leo, siku adhimu, kufika katika diari al-muqaddasa, mji huu mtakatifu wa Makkah al-Mukarrama. Tumeondoka leo saa 2 asubuhi, walillahi alhamd, safari yetu ilikuwa nyepesi, airport tumepita salama, hakukuwa na usumbufu wote. Lakini vile vile tulipotua Jidda majira ya saa 5 asubuhi tumetua salama, hakukuwa na matatizo yote. Na sasa hivi tunajiandaa kuelekea Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kufanya ibada ya umra. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie wepesi na atakabalie, na wale ambao kwamba Allah hajawezesha, ya Rabbi awezeshe kwa watie nia ya kuweza kuja katika mji huu. Assalamu alaikum.
Na nafsi yajitambua yenyewe yajionea, leo nimetimizia uwezo unotakiwa, nia unajitilia, Rabbi nitakabalia. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Hija kidharauliwa na motoni taingia, hakuna wa kuombewa, hukumu ya kijalia yeye.
Wapenzi watazamaji, tupo katika maeneo ya Haram Makka, na sasa hivi kikundi cha Jumuiyatul Istiqama ambao hawapo wanajitayarisha kwa ajili ya kuja kufanya umra. Tumeingia leo mchana na sasa hivi ndio muda mzuri tuliopanga kwa ajili ya kuja kufanya umra kwa ajili ya zahma. Sasa hivi kidogo zimepungua na watu watafanya umra biidhnillah, na sasa hivi ni saa 6 na dakika 20. Inshallah tunategemea tutamaliza na tutapata salatu fajr ndani ya haram kwa ajili ya baada salatu fajr tutakuja zetu nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Na sasa hivi salatu fajr inaingia mapema takriban saa 10 na dakika 10 au na robo. Kwa maana hiyo ndugu zetu hapo wamejipanga kwa ajili ya kwenda kufanya tawafu ya umra pamoja na sa'i, alafu baada ya hapo watanyoa, watatahallal na wataweza kuendelea na mambo mengine.
Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Siku ya Jumamosi mahujaji wanaelekea ziara katika maeneo ya historia katika Jabal Nur kwenye Gharu Hira na Jabal Thawr. Alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Madina akajificha kwa muda wa siku 3, na Arafat ambapo watu watakusanyika hapo siku ya Jumamosi. Wataelekea na Muzdalifa ambapo watakuwepo usiku wa kuamkia Jumamosi insha Allah, na Mina ambapo itaanza kuwepo siku ya Ijumaa biidhnillah. Alafu tutapitia Masjidul Jinni, tutaelezea historia zake kila tutakapofanikiwa kufika biidhnillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yafaa kuzingatia na rohoni kulitia, uwezo ukitimia unapa kukimbilia. Aliyekukirimia la moyoni alijua, hija tumefaradhishwa haifai kudharau. Kupitia Istiqama jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama Istiqama Zanzibari. Na nafsi yajitambua yenyewe yajionea, leo nimetimizia uwezo unotakiwa, nia unajitilia, Rabbi nitakabalia. Hija tumefaradhishwa haifai kudharau, hija kidharauliwa na motoni taingia, hakuna wa kuombewa hukumu yake jalia. Yeye
Safari ya kuelekea Mina leo ni siku ya Ijumaa, mwezi 8 Dhulhijja. Mahujaji wanatakiwa kuelekea Mina na sasa hivi tayari wapo wanaelekea katika basi kwa ajili ya safari ya Mina insha Allah.
salama tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama Istiqama Zanzibari. Mwisho tunataka dua za wachanga mlokuwa majumbani mkitua, endelezeni murua ili tusijepotea tukarudia dunia. Hija tumefaradhishwa haifai kudharau. Kupitia Istiqama jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama tena hija.
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefika leo Muzdalifa kutokea Arafa mapema alhamdulillah. Mahujaji alhamdulillah, kama tunavyoona katika uwanja huu wametawanyika na bado mapema. Sasa hivi takriban ndio kwanza saa 2, saa 2:30. Uwanja huu baada ya masaa matatu manne utamiminika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaenea katika maeneo haya ya Muzdalifa kwa kufuata sunna na wajibu wa ibada ya hija, kulala leo hapa mpaka inshallah tusali subhi, kisha tutaelekea Mina, tutaanza kutupa vijiwe vyetu saba katika jamra kubwa, na tukimaliza kutupa vijiwe saba katika jamra kubwa, tutabakia na matendo mengine ya kuchinja na kwenda kutufu na kusai na kunyoa, ili watu wafanye tahalluli kubwa, na wengine watafanya tahalluli ndogo kwa wale ambao hawataweza kwenda Maka kufanya tawafu na sa'i kwa siku ya kesho inshallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kupitia Jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima, mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari. Hija ni nguzo muhimu, tuijue Waislamu, kafaradhisha alimu juu yetu binadamu. Ya tano ilohitimu, jukumu lipate dumu. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau, yafaa kuzingatia na rohoni kulitia, uwezo ukitimia.
Ni safari ya kutokea Makka kuelekea Madina, na mabegi tayari yamekusanywa kwa ajili ya safari hiyo.
Tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima, mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari. Na nafsi
Ziara ya mahujaji katika Masjidun Nabawi.
Timizia uwezo unotakiwa, nia unajitilia, Rabbi nitakabalia. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Hija kidharauliwa na motoni taingia, hakuna wa kuombewa, hukumu yake jalia. Yeye aliyetwambia na sisi tumepokea. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima, mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari. Mwisho tunataka dua za wachanga mlokuwa majumbani mkitua, endelezeni murua, ili tusijepotea tukarudia dunia. Hija
Mahujaji wanaelekea zao Zanzibar. Safari ya kuelekea Zanzibar imeanza.
Tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima, mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari.